Wanamgambo wa Hamas huko Gaza wamewaachilia mateka wawili wazee waliokamatwa wakati wa shambulio lao la mauaji kusini mwa Israel mapema mwezi huu. Israel inathibitisha kwamba wanawake wawili wazee, majina ni Nurit Cooper na Yocheved Lifshitz, wameachiliwa na Hamas, lakini waume wao bado wanashikiliwa. Hatua hiyo imeleta jumla ya idadi ya mateka walioachiliwa na Hamas kufikia wanne. Kundi la Hamas linasema hatua hiyo inafuatia juhudi za upatanishi uliopigwa jeki na nchi za Katari na Misri. Nasteha Mohamed na mengi.
Taarifa hizo zilithibitishwa na shirika la Msalaba Mwekundu huku ikisema kwamba ilihusika katika kuwasafirisha mateka hao wawili kutoka Gaza siku ya Jumanne jioni. Rachel Briggs ni mtaalamu wa masuala ya mateka na amekaribisha hatua hiyo.
It's fantastic news.
Ni habari njema kabisa, wawili hao wameachiliwa huru badala ya kuendelea kwa mateka.
It's two people free rather than being held hostage. It's a sign that negotiations are moving forward, which is very encouraging in such a tense situation.
Ni ishara kwamba mazungumzo yanafanya kazi na inatia moyo kutokana na hali ilivyo tete. Habari nzuri kabisa kwa mateka hao.
So fantastic news for those folks, progress on the negotiations, and gives us hope for the days and weeks ahead, I think.
Maendeleo kwa mazungumzo yanatupa matumaini kwa siku na wiki zijazo.
Alisema kwamba mchakato wa kufanya mazungumzo ya kuachiliwa huru kwa mateka walioko unaweza kuwa njia ndefu na iliyo na changamoto.
In these kind of cases, politically motivated cases are always very, very difficult and unpredictable.
Kwa kesi kama hizi ambazo zinahusisha masuala ya kisiasa, kwa kawaida ni ngumu sana na huwa haitabiriki.
Things have a nasty habit
It's 8
Mambo
of moving forward, moving
hours.
yanaweza kusogea mbele alafu mnarudi tena nyuma.
backwards. Things happen that you never had foreseen.
Mambo huweza kutokea ambayo hukuwahi kushuhudia au kuona.
So I'm hopeful that we may see some progress in the hours and days ahead.
Kwa hivyo nina matumaini kwamba tunaweza kuona maendeleo zaidi katika saa na siku zijazo.
In the hours and days ahead.
Amichai Chikli ambaye ni waziri wa Israel ambaye anahusika na maslahi ya watu wanaoishi katika nchi za kigeni anasema kwamba kundi la Hamas halifanyi hivyo kwa misingi wa kibinadamu.
As we stand Ariel, 4 years old, and a little baby, Kfir, 9 months old, is in captivity, kidnapped by Hamas terrorists.
Hivi tunavyozungumza, Shiri Bibas, mama mwenye umri wa miaka 32 na mtoto wake Ariel mwenye umri wa miaka 4 na mtoto wake mdogo Kfir mwenye umri wa miezi 6 wako kifungoni, wametekwa nyara na Hamas.
So forgive me to not being excited from his humanitarian
Kwa hivyo nisamehe kwa kutokuwepo. Pia tunao mateka zaidi ya 200, wengine wako zaidi ya miaka 78 na 80.
gestures of the terrorists. Also, we have more than 200 hostages.
Wengine ni manusura wa Holocaust ambao wanahitaji matibabu.
Some of them are above 78 and 80. Some of them are Holocaust survivors who need medical treatment.
Wanaenda kucheza na mateka na tunajua, na kama wanadhani kwamba itatuzuia kuingia na kuiangamiza Hamas, wana makosa makubwa sana.
They're going to play with the hostages, and we know from going in and destroying Hamas, they have a terrible mistake.
Hapo awali BBC iliambiwa kuwa mazungumzo ya kuachilia mateka zaidi ya 50 yameingia katika kile kilichoelezwa kuwa hatua muhimu. Mateka wawili raia wa Marekani waliachiliwa huru siku ya Ijumaa kufuatia upatanishi kutoka nchi ya Qatar. Serikali ya Israel inasema watu 222, wengi wao wakiwa raia wa Israel, kwa sasa wanashikiliwa mateka huko Gaza. Msafara wa tatu wa misaada ya kibinadamu katika muda wa siku nyingi umefika ukanda wa Gaza kutoka Misri kupitia kivuko cha Rafah. Shirika la Msalaba Mwekundu la Palestina linasema lori zipatazo 20 hivi zilikuwa zimebeba chakula, maji na vifaa vya matibabu.